Wanachagua kuolewa kwenye familia za maana, lakini wewe umeula wachue hayo. Sijui kwa nini yani uliamua ukaolewa kwenye hii familia. Yaani ikifika ni watu kualikwa msimu mdogo tu wa Ramadhani, watu wanajibeba familia yote. Sijui kwa nini yani uliolewa kwenye hii familia, yani jao kweli yani.
Kaka, unavyosema hivyo utakuwa unanikosea hata mimi, sababu huyu wifi yangu sio kwamba eti tumemwalika yeye aje huku, ni vituko vyake tu. Sijui ananitafutia nini mimi mtoto wa watu, ila nitaongea na mume wangu.
Ndo wameshakuroga hivi au wameshakuroga? Mimi sikiza Mimma, sina pesa ya kulisha ukoo mzima. Wewe kaa, sijui hapo utaenda uongee na huyo mume wako, sijui nani wako, huyo wifi yako mimi sitaki kumuona. Mahesabu kulisha ukoo mzima mimi sina bana. Mniache nifunge na amani hata mimi.
Ndio umenisifia hivyo mdogo wako au?
Ah, mjomba, mbona hivi? Wema kweli?
Unajisahaulisha. Nilikuuliza hili zindiko ni la watu wangapi? Ukanijibu ni la mtu mmoja. Huyu wa pili ametokea wapi?
Kumbe mjomba ni hilo tu. Huyu ni wifi yake dada bana, na amekuja hapa, hajakuja kukaa, yuwapita tu.
Baki na uzembe wako, kitakachokupata hapo mbeleni usije kunishirikisha.
Da. Yaani mimi ndugu yangu dada za wengine yani wanaolewa na watu matajiri, watu wenye hela zao, lakini mimi hapa babangu dadangu hapa kaolewa na gundu. Yaani mtu amwalika mfungo aje peke yake, yuaja na mwenzake. Hii jao rafiki yangu.
Habari yako ndugu yangu, vipi mlongoniko wenyewe? Kwema kweli? Ndugu yangu, sinaongea na wewe, mbona leta dharau za rejareja kwa watu? Ama ujue uongea na nani hapa? Jiheshimu ndugu yangu, wengi tuko kwenye saumu hapa. Kama umetumwa umefeli. Imani yangu si ya mchezo mchezo hivyo. Ndugu yangu, bega ile, usije ukaniharibia funga zangu.
Sina mdala. Hakula vipi na Ramadhani yote hii?
Ah, jirani, kumbe ujambazi pia ni ndugu yako.
Eti unasemaje wewe? Unasemaje wewe?
Abdala, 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 nitafutie maugomvi bwana Abdala bwana na majirani Abdala. Ah!
Wajua nini? Huyu mtoto ninamtizama tu na alikuwa anawashwa, nimemkuna. Kuna shida?
Hakuna mdala.
Ati umenitaje?
Mwache bwana wewe, mwache Abdala, mwache huyu bwana.
Kwani si nimesikia uitwa Abdala ama nimekosea bwana Bashiru?
Wewe nawe shobo zako zitakupoza. Hebu ingia zako ndani bwana, mimi sitaki kesi mimi. Ah.
Vipi ndugu yangu, tumetoka kuachana sasa hivi muda si mrefu kikaoni. Kwema?
Wapangaji wako wamenichangia wakanipiga ile hatari. Yaani hawana huruma hata kidogo. Hata haya ya mfungo huu.
Chidi, hizo ni njaa. Alafu mtu mzima kama wewe kutokuweza saumu, huo ni uzembe. Huo ni uzembe Chidi. Sasa mtu mzima kutoweza saumu wewe sasa hapo utasemaje sasa jamani?
Ndugu yangu, niko serious. Kilichonileta hapa ni ujue. Sasa nadhani uende uwezi saumu na sio njaa kama usemavyo. Mimi Bashiru na binamu wake wamenichangia wakanipiga. Hapa nilipo nina maumivu kila mahali.
Unasema Bashiru amekuchangia na nani eti?
Binamu yake.
Binamu bwana, mimi hata sijapenda kabisa bwana. We bwana waja bwana bila hata taarifa bwana. We waja tu wewe tu na nani yako bwana.
Nini hiyo?
Kwani wewe ulikuwa waona nini wewe? Hello. Nije kwako sahi sahi? Ah, sawa. Imeisha hiyo. Ah, sawa ndugu yangu. Ah, naja sasa hivi, naja sasa hivi. Haya. Sasa sikia. Huyu alopiga hapa ni mwenye mjengo huu. Sasa bwana, inaweza kuwa ni kazi. Sasa mimi bwana, acha niende kamsikize hapo. Muda sio mrefu mimi nitarudi hapa.
Hakuna maneno.
Wewe subiri hapa.
Hakuna maneno. Mimi niko hapa.